Kaunti hiyo wakiongozwa na viongozi wao wa kitaifa wamelalamikia swala la wananchi kutofikiwa na pesa za fidia wanazopaswa kupokea kutoka kwa serikali hata licha ya kutengewa pesa hizo. Mwakilishi wa kike kaunti hiyo Lydia Haika na mbunge wa Voi Hamisi Chome wameitaka wizara pamoja na idara husika kuwajibika na kuhakikisha haki inatendeka. Mwanahabari wetu Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hiyo.
Wakizungumza katika hafla ya kukabidhi vyoo viwili vya mlango 8 vilivyojengwa na shirika la Wildlife Works, viongozi wakiongozwa na mwakilishi wa kike Lydia Haika na mbunge wa Voi Hamisi Chome wameweza kupongeza shirika hili kwa mchango wake kwa jamii, huku wakitoa wito kwa serikali kuhusiana na swala nzima la fidia, wakisema kwamba wenyeji bado wanalalama kuhusiana na fidia ambazo bado hawajapokea licha ya serikali kutenga fedha hizo. Na sasa tupate kauli zao.
Mimi ndio naibu wa mwalimu mkuu kwa hii shule ya Sagala International Talent Academy, na kwa hivyo nashukuru shirika la Wildlife Works kwa sababu ya hiyo project ambao wamezindua siku ya leo.
Kupitia zile fedha ambazo zinakuja kwa jamii kutokana na benefit sharing ya masuala ya mazingira. So hizi fedha zinatoka kwa hizi ranches. Tunafanya kazi na 16 ranches za Taita Taveta. Kwa hivyo part of it lazima ikuje kwa community, ku empower community so that wasiingie kule msituni kuendelea kuharibu misitu. At least wakuwe empowered, wakuwe wanaweza fanya kazi zingine na wakuwe wanaweza pata fedha ili waweze kujiendeleza.
Tunataka kupongeza hili shirika la Wildlife Works hapa kaunti ya Taita Taveta. Tumeona kazi zao. Tumeona mashirika mengi yako sehemu, lakini hawajaweza kuwa na moyo ule wa kutoa zile CSR kwa wananchi ama kwa community ambazo ziko jamii ambazo ziko karibu hapo. Lakini Wildlife Works tumeona watoto ambao wamekuwa wakiwapatia bursaries na vile vile different projects zenye wamekuwa wakipeana katika kaunti yetu. Mara nyingi tunazindua ama tunapeana pesa ambazo zinasemekana zimelipwa walioathiriwa na wanyama pori, mashamba ama kuumizwa kama binadamu ama wengine kufariki. Lakini hapa kwa ground mambo iko different. Zile pesa imesemekana hazifikii wananchi. So I want this message to go to the DG KWS, Bwana Kanga. Kuwa macho. Hizo pesa tunakuja kuweka check hapa, tunasema tumepeana check wananchi compensation, tunasema tumepeana pesa ya compensation. This money is not getting to the real owners.
Swala hili tatizo kubwa liko kwa State Department ya Wildlife. I can say without fear of contradiction. Hapo ndio tatizo iliyoko. Wanaolinda wanyama wako hapa, wanaotoa compensation ni State Department. They need to harmonize that. Lakini pesa haziwezi kuwa zinatoka nyingi, lakini wenye ambao wanakuwa takikana wapate hizo fedha hawazipati. Kwa hivyo hili ni swala tutashikana pamoja tukiwa na mama county na wale wabunge wengine. Tunafanya kazi kwa pamoja ili tujue changamoto iko wapi na ni vipi watu wetu watafata.
Naam, ni baadhi ya kauli ambazo wameweza kutoa huku wakisema kwamba watakuwa wanafuatilia kuhusiana na swala hili ili kuhakikisha kwamba mwananchi wa kawaida anafaidi na kile kilicho chake. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Asante sana Julius Mariki. Mtazamaji, tunasalia katika